Na one thing ilikuwa tunataka watu waje waone content zao, ndio maana tuli make sure kwa tumealika kila mtu waweze kuja hapa kwa ajili leo ni siku ya Mvera, kuweza kumwalika Mvera ili aingie kwa jamii, aonyeshe watu kwa jamii kitu ambacho kinafanyika kwa ajili pia leo. Kumbuka tukishafika.
Daudi Anguka, ukiangalia wale Kala Moto, kuna Regan Dani.
Hapo sasa ni Daudi Anguka wanaingia hapo. Umeona wameingia na bonge la inspectorate. Ehe. Kana hiyo ni kubwa sana. Mpaka inspectorate huyu Daudi Anguka anaweza kuingia pale na Vera. Kama unavyokumbuka kuna launching ya hiyo Mvera pale. So this is wanaingia wale wahusika wakuu. Sasa ni wale wahusika wakuu ndo wanaingia. Jinsi unavyoona kwenye screen yako, hao ni wale wahusika. Hawa ni wale wahusika wakuu.
Tuseme Kala Moto kiumbe anaongoza.
Sasa hili ni tamasha kubwa sana la kulaunch Mvera. Sasa unaona vile madancers wanaweza kuwakaribisha wale wahusika wakuu wenye hicho filamu yani.
Wana furaha sana ama ni jambo la furaha sana
Maandalizi wakuu katika
filamu.
Mombasa, lakini pia waliohusika kabisa katika Yeah, sasa kinachoimba kwenye
Hao wanakaa la moto. Kama unavyojua ni wale kano la moto wanaweza kufanya mambo zao pale.
Mwamba kwa kuhakikisha kila kitu kinakwenda fresh. Kuhakikisha kwamba tuko hapa na watakuwa wakiingia. Ukiangalia labda anayesubiriwa ni Daudi Anguka kwenye gari, na ukiona kuna performance kubwa sana, kuna performance ambayo inafanywa hapa ikiongozwa na Kala Moto na msanii Regan Dandi, na tuko hapa ili kusubiri Daudi Anguka, mwandalizi wa filamu hii ya Mvera, pamoja na Mvera, alafu tupige story bana, tujue inakuaje na pia hii safari imekuaje na yeye mwenyewe anahisi vipi na safari imekuaje. Kwa hiyo popote ulipo bana, kumbuka hii ni Chambuzi Media.
slide bro. Shikilia ina noma, haichori.
Hola hola, mic yako iko poa? Sawa ma? Ah, wazi, twende nalo, twende nalo. Mambo leo itabidi umechoka sana, lakini itabidi itakuwaje? Itabidi umechoka, lakini itabidi umekunywa supu ya nini leo. Ikifika mchana inabidi utafute supu.
Alafu ujisaidie ujivinjari, lakini kwa sasa bado tunazidi kupiga story. Nyinyi wenye hii maiki ya kamba itawasumbua.
So wakitoka
Oh.
Oh, sawa.
Sawa sawa.
Tena pale mbele.
Yatoka.
Sina kuja.
Sawa. Oi.
Nishikilie yangu sitaki.
Buda. Haya, sisi wenye maiki tunataka huku mbele ndio tuwashikie hizi maiki. Ukiangalia Ruby Kache. Tunaona wengi wanaingia, kuna wale wote ambao wamekuwa wahusika, by the way, hao wote ambao unaona ni wahusika wa movie ambayo ni ya Mvera. Ukiangalia wote wanaingia kwenye red carpet, wanaingia kwenye Kistar. Na wanapiga story pia na wawili watatu ambao pia wamehusika kwenye hii filamu na kutengeneza pia hii filamu, lakini ni wengi sana, kwa hivyo tungeweza kupiga na kila mmoja, lakini kwa sasa wote wapite, lakini pia tutakuwa tunapiga story na wengine pia wale ambao wanaingia. Ukiangalia wamevalia vizuri na wanapendeza sana ukiangalia mwanzo kama huyo ana dress kali hatari sana, wanaingia sana ukiangalia. Kwa hiyo utakuwa unapiga story unapendeza sana, wanapendeza sana. Kwa hiyo utakuwa unapiga story na wawili watatu, ukiangalia line up ndio wao wanaingia ndani. Bado wale wote ambao ma actors wameingia, lakini kando tu na wahusika. Ukiona kuna performance ambayo inakuja bado wanaingia, waandalizi wakubwa wanaingia. Karibuni sana na mnapendeza sana, wanapendeza sana. Nadhani Daudi, interview. Nyota. Daudi, tafadhali. Sorry. Interview, oya. Kidogo.
Wajisikiaje? Siku ni kubwa kweli kweli, watu wamejaa.
Ona mgeuze tafadhali, mgeuze. Tafadhali mgeuze, tumgeuze.
Hey, jamani. Happy, asanteni sana. Asanteni kwa kutuonesha upendo na tutarajie mengi zaidi ndani. Yes.
Una ujumbe gani pengine kwa kuhusiana na filamu nzima industry? Inaonekana kwamba imechangamka sana leo, ikiwa ni mfano mzuri.
Kuanzia leo tumebadilisha historia ya sinema na tuzidi na tuendelee na sinema izidi kutamba. Sina mengi.
Kutoka kwa bosi Daudi Anguka, unasema gani kuhusiana na tamasha leo?
Labda
Inakaa tofauti kabisa, mimi sijaona ikiwa kama hivi.
Main aim ni kuweza kuleta local audience waweze kuembrace local talent, ha? Na one thing ilikuwa tunataka watu waje waone content zao, ndio maana tuli make sure kuwa tumealika kila mtu waweze kuja hapa kwa ajili leo ni siku ya Mvera, kuweza kumwalika Mvera ili aingie kwa jamii, aonyeshe watu kwa jamii kitu ambacho kinafanyika kwa ajili pia leo. Kumbuka tukishafika governor anakuja, wageni wengi wanakuja ambao tuko hapa kuwangojea, lakini main aim is wakati kwa na discuss na ndugu yangu ambaye yuko hapa atasema yake Alikubo, main aim ni tuweza pelekaje local content to the next level, na tumeamua sisi kama vijana tutashikana na each and every year tuwe na more than 3 local content. Na ukiangalia tuongelea nini? Culture. Culture ndo kila kitu. So ningependa kumwalika pia ndugu yangu aseme moja mbili.
Sisi kwanza tuwashukuru kwa support yenu nyinyi watu wa media na pia mafans ambao wamekuja. Kitu tunaweza kusema ni kwamba hii ni kitu yetu kama wapwani, na sisi kama producers kuna vitu vingi sana ambavyo vitakuja ambayo tutabadilisha game. Daudi tayari yuko hapa, tumefanya na yeye, mimi nikiwa producer, yeye akiwa director na kila kitu katika hii show. Kwa hivyo huu ni mwanzo. By December tunachapa nyingine, Januari tunachapa, media tunachapa na December. Kwa hivyo tunawaambia media mkae chonjo, mafans, vitu vizuri vinakuja.
Shukrani sana.
Asante bwana, asanteni.
Haya.
hapo nilikuwa inani hapo.
Hapo amechemsha sasa.